Sina, hakika walikuwa ni wenye kunyong'onyea, walikuwa ni wenye kukata tamaa. Lamubelisina, hakika lamu muzahlaka hiyo. Hakika walikuwa ni wenye kunyong'onyea, walikuwa ni wenye kukata tamaa. Tunasimama na aya hii, fanzur ila athari rahmatillah. Kisha baada ya hapo, fanzur, kisha baada ya mvua hizo na watu kulima, tembea utazame ila athari rahmatillah. Warahmatu lmaksudatu min hadhihi alaya almataru. Tembea uone athari, impact ya ile rehma ya Mwenyezi Mungu, ile mvua ya Mungu imeleta impact gani? Sasa tembea utaona mpunga umekubali, kule mahindi yamekubali, pengine ufuta umekubali, watani zangu korosho zimekubali, maembe tena, mpaka sisi Wandengereko na Wazaramo mafenesi yamekubali, mihogo imekubali. Fandhur ila athari rahmatillah, ai baada dhalika, baada ya hapo tembea uone athari ya ile rehma ya Allah imekuja kufanya nini katika maeneo ya ardhi. Baada ya hapo tembea uone kaifa yuhyi lardha, ni namna gani Allah anavyoirejeshea rutuba ardhi yake baada mautiha, baada ya kupoteza rutuba. Kuna wakati ardhi inakuwa kame, si ndio hivi? Ikija mvua ardhi inapata rutuba, inakuwa safi. Angalia uone jana na juzi na majuzi, mwezi wa jana, mwezi wa juzi, ardhi yenu ilikuwaje? Kaifa yuhyi larda, ni namna gani Allah anavyoirejeshea uhai ardhi yenu baada mautiha, baada ya kuwa kwake kame. Umelisikia hilo somo? Lakini unakwenda kuona dilalatu siyaqi. Tunasema watu wa sheria, inna dilalata siyaqi ala maanan aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Ndio unakwenda kusoma, kumbe huku kote Mwenyezi Mungu alikuwa anazunguka. Kweli hii ni sura ya Maka. Somo alilokuwa analikusudia ndiyo hili sasa, anaangusha nalo kwenye aya. Logic, mantiq. Inna dhalika, hakika huyo aliyefanya hayo ya kuirejeshea rutuba ardhi. Inna dhalika, hakika huyo aliyeyafanya hayo, la muhyil mauta, hakika ndiye mwenye uwezo wa kuwarejeshea uhai wafu wote. Manake anataka kuthibitisha kiyama. Kama munaamini ardhi ilipoteza rutuba, yeye Allah akairejeshea rutuba yake na mukalima mukavuna, munabishaje kwamba nyinyi mukifa Allah hatowafufua? Ndio maana kwa hasira Mwenyezi Mungu katika aya nyingine alituambiaje? Qul kunu hijaratan au hadida, waambie wanaopinga kiyama wawe watakavyokuwa, wakitaka wawe mawe, wakitaka wawe vyuma, Allah atawarudisha tena baada ya vifo kwa ajili ya kuwafufua. Kunu hijaratan au hadida. Mara moja tulimtaja kafiri mmoja An-Nadhr ibn al-Harith, mnakumbuka? Mnakumbuka An-Nadhr ibn al-Harith na wenzake waliokwenda kusaka mwituni, wakauona mfupa wa mnyama wa muda mrefu umeoza. An-Nadhru akawaita wenzake, akawa anauminya, unatoka unga. Anawaambia ti Muhammad anatudanganya sisi, tukifa tukaoza kama hivi unga unatoka, eti tutarudishwa tena? Wanarudi kuinda, wanafika town, Qur'ani inashuka, anaambiwa Bwana Mtume, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Wadaraba lana mathalan, eti Mungu anasema eti anatutolea mfano sisi wa mfupa kwamba tushindwe kurejeshea uhai mfupa. Wanasia khalqa, anasahau asili ya kuumbwa kwake. Kwani leo na miguvu aliyokuwa nayo nini yeye? Tulisema siku ile, we ni ubwabwa tu, we ni karanga, we ni mihogo, Wewe ni magimbi. Mwanadamu ni sperms, mwanadamu ni mbegu, na mbegu zile ni matirio kutoka katika vyakula na vinywaji, ndivyo sivyo? Vile vyakula ndo vinatengeneza ile mbegu. Sasa huyu mwanadamu anasahau asili ya kuumbwa kwake alikuwaje. Laiti ingekuwa mwanadamu anapewa aambiwe tengeneza wewe kiumbe, alafu aje tena double kibini abebe gunia la kilo 150 kwa mbegu zile. Billahi alaikum, nazitafuta zilipo huko kwa yoyote, nazipata naziweka kwenye kibakuli cha udongo. Billahi alaikum, naziweka kwenye kibakuli cha udongo na kuletea na 30,000 uzinywe zile, utakunywa? Nyinyi mnanielewa mnielewi? Nazitafuta nitakako zipata huko, naziweka kwenye kibakuli cha udongo, na kuja kwako na 30,000 mkononi, kunywa hizi na kupa 30,000, utakunywa? Eh? Shemtuli anasema sio 30,000, 200,000 hakuna wakunywa. Lakini niwaambie taratibu waliokuwa nje wasisikie. Zile ambazo mnasema hata kwa 200,000 hapatikani mtu, zile ndio huyo mkeo unayembusu leo. Sasa sijui kuna kingine nini unaongezea baada ya busu, lakini ndio zile zile. Au nielewi? Kama uelewi subiri ukifuturu. Ndio zile zile. Wadaraba lana mathalan wa nasiya qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Eti anauliza kwa kejeli, nani anayeweza kurejesha uhai wa hii mifupa hali ya kuwa ishaoza na ikipukuchika? Anauliza wanasia khalqa. Sasa kwa kuwa ameuliza kijeuri, Muhammad, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, kamwambie yeye na mafedhuli wenzake, yuhyiha mudhari'un ala maana almustaqbal, atakayeihoisha kuipa uhai mifupa hiyo, alladhi anshaaha, ni yule yule ambaye aliyeiasisi mwanzo ikawa mtu yule yule, alladhi anshaaha awwala marra, lakini wa huwa bikulli, na ndiyo huyo ambaye kila kitu anakijua vilivyo, kila kitu. Mwanadamu ana shida. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna dhalika la muhyil mauta, hakika aliyeandaa mvua kuanzia wingu akasambaza akazileta mvua, aliyeyafanya hayo la muhyil mauta, kwa hakika. Hiyo lamu hiyo, lamu hiyo la lamu almuzahlaqa, usidondoshe. Hakika ndiye huyo huyo mwenye uwezo wa kuwahoisha wafu wote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye kwenye kila kitu ni muweza. Na lugha ndio ile ile, ni riayatul fawasil, asili yake wa huwa qadirun ala kulli shay. Hiyo ni taqdim ma haqu ta'khir li riayatil fawasil. Na yeye Allah ni qadir, sio qadir. Sio qadir, ni qadir ala wazni fa'il, sigha min siyaghi almubalagha, kwa sababu haijatokana na qadura. Ingetokana na qadura ingekuwa kadiri ni ismu fa'il ya kawaida, lakini hii imekuja katika sura ya mubalagha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila kitu ni muweza mno, ni muweza sana, yani anaweza sana. Wewe unajiona bouncer kwa sababu ni kila kitu kasema, Mungu anaweza kukuletea mtoto wa miaka 9 akakupiga, alafu watu wakakushangaa, wewe umepigwaje na mtoto wa miaka 9? Usijizime data. Wa huwa ala kulli shay'in. Gari yako mpya namba E, unaenda kwenu Mtwara, inazima hapo Kisemvule, mwendo hamna tena. Inakuwaje gari mpya?
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tunafunga na hilo kwamba tuondoke na uweza wa Allah katika maisha yetu, tuondoke nalo hilo kwamba Allah anaweza kila kitu. Kama alivyoweza kutuumba tukawa wanadamu, anaweza kufanya lingine lolote. Si ndio wale wasabato waliowageuza kuwa ngedere? Kunu kiradatan, alikuwa ni Mungu mwingine, ni yule yule. Basi ishi ukijua hilo. Mkeo mkabidhi Allah, kwa sababu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mungu akutunzie mkeo na ampe ubunifu wa kukufurahisha. Watoto wako mkabidhi Allah, akulindie na vijicho, lakini akukuzie katika maadili mema. Kwa nini? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Harakati zako, kazi zako, mipango yako yote kwa ujumla, hebu jikabidhi kwa Allah, kwa sababu wa huwa ala kulli shay'in. Ukitaka kushindana na mipango ya Allah lazima utafeli. Sisi kinachotuumiza, tunashindana na kadari za Allah. Kwa nini yule anajua kusoma Qur'ani mimi sijui? Tunasahau wa huwa ala kulli shay'in. Rama, wewe mwanafunzi wangu na mwenyewe unajua miaka mingi, lakini unajua kushona nguo mimi sijui. Kwa hiyo Mungu akupa elimu hiyo ya dini, akakuongeza na utaalamu. Unajua ukipewa kitambaa kata, unakata hii suruali hii na kataje ipatikane kiuno nchi 32. Mimi ukinipa na mega mega tutatoa vinjenga. Lakini unajua hapa ninakataje hapa iwe suruali standard, na nikitaka kutengeneza suti nafanyaje, na kama gauni nafanyaje? Ule utaalamu Mungu anagawa, kwa sababu huwa ala kulli shay'in. Unakwenda Pemba kwa wakwe zangu mimi kina Mzee Ali, unakutana na binti mdogo, Mungu kampa ilmu ya kuitengeneza kofia ya mkono, hatari kabisa. Wewe ukipewa utatoboa toboa, lakini anajua huu mjazo ama hii nini, uzi huu ni uzi gani, anajua. Na mwenyewe anajua nikishona hii inauza mpaka 300,000, hii inauza 30,000. Wewe kila kofia unaita mjazo tu, hujui mjazo ni kofia gani. Elimu ile kapewa mtu yuko Pemba na wengine wapo. Juzi nimeambiwa na mtu mmoja, umeona mahala pale pale kuna dogo mmoja mtaalamu wa kofia kweli kweli. Nimenawahi tu niende nikamuone, nikampe mtihani. Kofia mkono kidogo kama hii. Maana kuna kofia zimegawanyika. Kuna nyingine hizi kama Ustadh Rama, Imam Rajab, hizi za Kiomani. Unavaa Waarabu Oman. Saidi Ndekio, hizi za Kiomani. Na kuna hizi za Wachina hizi. Mbona mnacheka? Shekhe wa China, shekhe, habari ya kudumu nyingine. Wachina wanaweza wakakiangalia kitu wakakitengeneza, wallahi kikavutia kweli kweli. Na kama mshamba umetoka juzi Mbekenyera, unaambiwa hiyo OG. Hii unamtafuta Mchina unampa hii, anatengeneza. Kofia hii 600,000 mpaka 700,000, hii hapa ya kwangu. Ndio bei yake. Huyu Mkenya. Mchina hii anakutengenezea hii. Feki yake inapatikana. Hii feki yake ipo. Sasa nikitaja Mchina watu wote wanashtuka. Kwani mnamchukua? Yaani mnadharau vya China au vipi? Shemnetia. Imekuwaje bwana? Za China nazo kofia China nao wapewe thamani. Wapewe thamani. Kwa hiyo tuishi tukijua wa huwa ala kulli shay'in. Maswali kama yapo matatu. Kama yapo, kama hamna tufanye dua. Allah. Somo gadi nini? Ndio kwanza mwezi 12. Mnajua ngapi? Wanajua. Ikisha tu ya hesabu tena. Allahumma rabbana allimna ma la naam.
Ramadhani haisahauliki tarehe. Ramadhani haisahauliki tarehe yake.
Haisauliki eh?
Haisahauliki.
Asante. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Fahma النبيين، فصاحة المرسلين، وعبرة المتقين، وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا أمهاتنا أجدادنا جداتنا وأمامنا وأماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله نبينا محمد وآله. Mabwana, musisahau kutumia funga zenu, nasisitiza tu, musisahau kutumia funga zenu kuomba mambo yenu.